Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Leto Matwani aka Matwizi the Brand TZ, na hii ni time ya connection kutokea Rushuli TV. Tupo na mastori mengi sana, na moja kati ya story kubwa ambayo imefanya vizuri kutoka nchini Tanzania ni kutoka kwa producer anaitwa S2kizzy. S2kizzy bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti vitu bana, na ameandika maneno makubwa sana ambayo sasa hivi ametengeneza mjadala mkubwa sana. Ameandika hivi kwamba I don't give a F. So unajua tena tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu hizi FF. What's up mwenetu S2kizzy bana? Anasema sijawahi kuona kama mimi yani, au sio? Hakuna producer aliwahi kufanya global hits and international penetration songs kama mimi, dead or alive. Nobody, nobody, nobody in all generation since music uanze East Africa, sio Kenya, sio Uganda, sio Burundi, sio Rwanda, sio Rwanda na wala sio Tanzania. I am him. Tumewapa ingine hiyo inaitwa Nesa Nesa. Big shout out kwa Rayvanny, Diamond Platnumz for always delivering blessings to my beats. Hayo ni maneno kutoka kwa mkali S2kizzy, amejisifu kwa mara nyingine tena, na hii inakuwa ni mwendelezo kwa mshikaji wetu S2kizzy kujisifu kwamba amefanya kazi za international, ametoboa kimataifa zaidi. Sasa point ya kwa kweli ni kuweza kudiscuss na kuweza kuona imekaa ni aje. Comment unaweza kaiacha hapo kati, alafu sisi tutakuja kupita nayo pia, lakini big shout out kwa kuendelea kuifuatilia Rushuli TV, na hii ni time ya connection kama ambavyo nimekuambia pia. Ila sasa kwenye kugongea msumari kuna producer ambaye anaitwa producer Duppy. Yeye pia ameonyesha kufurahishwa na hiyo kauli ambayo S2kizzy ameweza kuitumia pia. Sasa yeye ameunga mkono tu producer mwenzake. Unajua sio kitu cha rahisi rahisi kuweza kuona producer mmoja na mkubali producer mwingine. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea hapa, producer Duppy kutokea Uprise Music, kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuweza kuelewa tu kile ambacho amekisema S2kizzy. Jamaa amecomment, ameandika vitu vingi sana kwenye ukurasa ambapo historia hii imetoka kwenye moja kati ya media ambayo imeweza kuposti. Yeye alienda akacomment akasema kwamba wakati wake huu ana kila haki ya kusema, hakuna kitu kizuri kama kujikubali, dunia imejaa chuki, be proud of yourself, congratulations pia. Huyo ni producer Duppy kwa upande wake, ambapo ameweza kunyosha maelezo ambayo nimetaka kukuambia hapo kwa namna moja ama nyingine. Unapomzungumzia S2kizzy, jamaa anaitwa Salmin Kasim Maengo, ni moja kati ya mwana ambaye jina lake la passport, lakini pia anajulikana kama S2kizzy, ni mtayarishaji wa muziki na mwandishi wa nyimbo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Huyu jamaa amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 5 ilikuwa mwaka 1996. Pengine ni mdogo wako, ila amefanya vitu vikubwa pia ambavyo vimetengeneza story kubwa mpaka sasa tunapozungumza. Lakini mchizi anawakilisha pande za Mbeya, ndiko ambako anakotokea pia. Lakini anajulikana kwa kazi zake katika muziki wa Bongo Flava, sometimes anapiga ma Afro pop, Afro beats, hip hop pamoja na aina nyingine za music kama vile amapiano. Nesa Nesa ni moja kati ya kazi nzuri ambayo inafanya poa mpaka sasa hivi. Zipo record ambazo mshikaji ameziweka kwenye hii game. S2kizzy amehusika katika utayarishaji wa nyimbo maarufu kama vile Tetema, kuna kazi inaitwa Amaboko, lakini hizi kazi zote za mkali anaitwa Rayvanny Vanny Boy. Huyu ni mshikaji wake kutoka pande za Mbeya pia. Lakini ameshirikiana na Diamond Platnumz mpaka ilifikia hatua washikaji wanafuatana, wanaendana huku na huku na nini, yani ile close, na mpaka inafikia hatua sasa hivi kila eneo ambapo Diamond Platnumz anakuwepo, S2kizzy pia naye yupo. Mpaka ilifikia hatua mshikaji wetu Master J ni akaingilia kati akasema, producer inabidi ukae studio utwange tu ngoma mzee. Inakuwaje unakupo kama chawa fulani hivyo mjomba big pale kati, kwa maana Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kilizua story fulani hivi ambazo zilipelekea S2kizzy kuja kujibu akasema anamheshimu mkongwe Master J, lakini mwisho wa siku Master J alisema anamkumbusha majukumu yake, kwa sababu kipindi ambacho wao wanapiga midundo haikuwa na hiyo tabia kwamba producer anatenga time ya kuweza kufuatana na msanii, bali msanii alikuwa anatenga muda wa kushinda na producer studio, kwa maana wote wanakutana studio. Lakini S2kizzy amekuwa kama mbeba mabegi tu. Hiyo ni moja kati ya story ambayo iliweza kutrend miaka kadhaa iliyopita. Lakini back na kwenye story ambazo sisi tuko nazo ndio hizo, na hizo record kadhaa ambazo zipo pia. Lakini tukienda hapo kuna tuzo pamoja na utambuzi ambao mwenetu S2kizzy ameweza kuwa nazo pia. Ametajwa katika tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuteuliwa kuwa mtayarishaji bora wa mwaka katika tuzo za Afrima. Hii inatajwa mwaka 2019, lakini kama itoshi kupitia Sound City MVP Awards ilikuwa mwaka 2020. Hiyo ni record ambazo mshikaji wetu ameweza kuziweka. Lakini pia utambuzi wa kimataifa, kiaje kiaje ama kivipi? S2kizzy ameweka historia kwa kuwa mtayarishaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kupokea uteuzi wa Grammy.
Alitajwa pia kupitia Tetema. Hii ni moja kati ya hatua kubwa ambayo inadhihirisha mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki kimataifa pia. Lakini kwa ujumla tunasemaje? S2kizzy ameendelea kuwa na athari kubwa katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania na kimataifa kupitia utayarishaji wake pamoja na nyimbo maarufu na uwekezaji katika miundombinu ya muziki hapo, vitu ambavyo ameweza kuvipika studio za Pluto Republic na mitikasi mingine kama hiyo hapo. Sasa tukirudi kwenye ile comment kwamba amesema kwa watu waliofariki na kwa watu ambao wapo kwenye industry, S2kizzy naamini ni bora zaidi, ametengeneza hits ambazo zimeenda kidunia. Hiyo comments unaichukuliaje? Jamaa anaendelea kujipakulia maua au astahili hicho kitu ambacho tumekizungumza kwa namna moja ama nyingine? Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ambayo tumeweza nayo kutoka pande za Bongoland, Bongo Tanzania. Tuko na story nyingine, na moja kati ya story nyingine ambayo na connect nayo kupitia mchongo wa connection, ipo story ambayo inamhusisha star mkubwa kutoka nchini Marekani, ambapo ni juu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kwa rapa mkongwe kutokea nchini Marekani, na huyu anafahamika kama Snoop Dogg. Snoop Dogg bana ametajwa kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwake yeye, amekuja kwenye swala zima la kibiashara zaidi. Yani Snoop Dogg unaweza kumzungumzia kwa wepesi, lakini Snoop Dogg ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu kibao pia, lakini kiuchumi ametajwa mshikaji wetu kama ameweza kukaa vizuri kwa namna moja ama nyingine. Moja kati ya business ambazo mshikaji wetu amezifanya kwa sasa ni ile biashara ambayo inatajwa ya kwamba jamaa huwa ananunua yale magari used alafu anafanyia kazi na haya magari ananunua kutoka pande za Japani. Lakini tusisahau mshikaji ana kampuni yake ambazo zinadeal na vitu mbalimbali pia kama zile clothing line ambazo anazitumia kwa namna moja ama nyingine kumuingizia kipato. Lakini tusisahau kitu cha Kush, mzee wetu ndo vitu vyake kabisa, kabisa yani. Hivyo ni vitu ambavyo ni biashara muda mrefu na ni mtumizi mzuri sana wa kitu cha ganja nini, au sio? Wazee wa kukata miti, wazee wa nyasi, au sio? So bwana Snoop Dogg ameonekana kufanya hizo business ambazo kwa nchi yao inamruhusu kwa namna moja ama nyingine. So kwa mwaka huu ametajwa mzee wetu Snoop Dogg kuwa kwenye listi ya watu ambao wametengeneza mkwanja mrefu pia, kwa maana mwaka wa 2025 mzee wetu Snoop Dogg amekaa pale kwenye orodha ya watu ambao wamemeki mkwanja mrefu pia. Sasa jiulize, kama bado sijaenda na detail deep kabisa kuhusiana na mzee wetu Snoop Dogg, wewe mpaka sasa hivi mikwanja ambayo umeweza kuitengeneza inaweza ikakaa kwenye record ama ukabato na mzee wetu bana Snoop Dogg, ama ni aje ni aje ama tiatia maji? Maana sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwezi wa tatu mzee wangu, eh? Yeah, tuko pale, lakini inatajwa kwamba kuna watu kiuchumi wako vizuri kinoma noma pia. Lakini Snoop Dogg kuna vitu ambavyo ameweza kufanikiwa kwenye muziki wa hip hop, tunajua ni ukongwe ambao ameweza kufanya muda mrefu sana, na inataja pia moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea kwenye mafanikio ameweza kuyafanya kupitia Death Row Records. Hii ni moja kati ya record label ambayo ameweza kufanya nayo kazi muda mrefu. Aliweza kuuza baadhi ya vitu na kopi kama milioni 11 hivi worldwide. Hivi ni vitu ambavyo vimeweza kumuingizia mkwanja tangia miaka hiyo mpaka sasa hivi pia. Hivyo vimetajwa kwamba ni moja kati ya records kubwa sana ambazo zinamuonyesha mzee wetu Snoop Dogg kwamba ni vitu ambavyo vimeweza kumuingizia mkwanja mrefu pia. Lakini ukirudi kwenye style ambayo anaweza kurap nayo inaitwa G-Funk style. Hizo ni moja kati ya style ambayo ukimsikiza Snoop Dogg kuna namna fulani ambavyo ana rap. Hizo ni moja kati ya style ambazo zimeweza kutumika miaka mingi sana na ni maarufu pale nchini Marekani, inaitwa G-Funk style. Sasa aina ya music ambayo anafanya mzee wetu Snoop Dogg ni hizo moja kati ya mafanikio ambayo anatajwa kuweza kumuingizia mkwanja mnene mpaka sasa hivi pia. Na record zake zinazidi kutengeneza kwa uzuri zaidi. Tumeweza kuona ameweza kuhusika kwenye baadhi ya kampeni, kwa mfano kampeni kubwa ambayo ameweza kuingia kibiashara ya mwaka 2020 inaitwa Just Eat Campaign. Ni moja kati ya kampeni pia ambayo aliweza kuifanya, na hii iliweza kuwashangaza watu wengi sana. Aliweka teaser moja ambayo ikiashiria kama mzee wetu anaachana na masuala mazima ya kusmoke. Watu wakajiuliza Snoop Dogg kuacha na kusmoke, kumbe alikuwa ana promote majiko fulani kuweza kutumia kwenye upishi pia, au sio? Sasa kama jiko likizimwa, nafikiri tuwezi kupata msosi na vitu vingine kama kwa. Alipata kampuni moja ambayo aliweza kupromote kwa ajili swala zima la kuweza kuuza hayo majiko, let's say kama majiko ya gesi hivi, au sio? Sasa msanii anapata shavu la kuweza kuyatangaza. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kukitumia ni kuweza kumtumia mjomba Snoop Dogg Aweze kama anaacha na issue za kusmoke, najua ni story ambayo itaweza kutrend kwa sababu tunaamini kwamba Snoop Dogg ni mzuri sana na anatuaminisha hivyo. Mpaka hapa katikati kuna miaka kadhaa jamaa alijiita Snoop Lion kwa sababu tu ya kumwenzi mzee Bob Marley. Na Bob Marley moja kati ya symbol ambayo alikuwa anaanza kuitumia ama sini yake pia ama icon yake nyingine, ukiona ile sura ya simba. Sasa siku zote simba tunaelewa ukali wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa mzee wetu Snoop Dogg akaitoa ile dog akaweka lion akimwenzi mzee wetu Bob Marley kwenye swala zima la kusmoke. Na tunaelewa pia Bob Marley ni mmoja kati ya watu hatari sana hapa duniani kwenye hiyo kitu, na alishajitengenezea hiyo umaarufu kwenye kusmoke ile kitu. Sasa tukirudi kwenye story ya mzee wetu Snoop Dogg ya kufanya vizuri kwenye hiyo mitikasi mingine ya business wise ambazo umeonekana kuwa ni mwaka wake mzuri, hiyo ni moja kati ya jambo la msingi pia la kuweza kuzingatia kwa namna moja ama nyingine. Yeah. Hivyo ni vichache kati ya vingi pia ambavyo mzee wetu ameweza kujitengenezea. Sasa tunajiuliza pia, ukiachana mwaka huu kutengeneza zaidi ya dola milioni 15 hadi 20, hii pia imeweza kumtengenezea kutoka kwenye source mbalimbali ambazo jamaa ameweza kuzifanya, kwa maana business mbalimbali ambazo mzee wetu alikuwepo anadili nazo pia. Lakini ukiachana hayo yote, Snoop Dogg ameonekana pia kuweza kuwekeza kwenye baadhi ya vitu vingi pia ambavyo mpaka sasa hivi vimeweza kuonekana pia kupitia maconcert mbalimbali, tour mbalimbali ambazo kuzifanya za kimusic, ambazo kupitia tour tu imeweza kumuingizia zaidi ya dola milioni 5 mpaka 7 hivi, kitu ambacho jamaa kimeweza kumtengenezea mzigo mrefu pia. Na hizo hizo record ambazo nakutajia sasa hivi ambazo zinatajwa kwa mwaka, ina maana kwa mwaka mzee wetu Snoop Dogg anaweza kutengeneza hizo kupitia vitu tofauti tofauti. Vipi kuhusiana na biashara yake ya ganja? Kupitia biashara ya ganja kwa mwaka huyu jamaa anatengeneza zaidi ya dola milioni 3 hadi 5 ambazo hizi pia zikiweza kumuingizia mkwanja mnene pia mzee wetu Snoop Dogg. Kupitia endorsement mbalimbali ambazo mshikaji wake ameweza kuzifanya kama vile issue mbalimbali amezitaja kama Skechers, BIC na nyingine nyingine zimetajwa kumuingizia kama dola milioni 5 hadi 8 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivi vinapelekea moja kwa moja kuweza kutengeneza mshikaji wetu kuweza kupiga mkwanja mrefu. Sasa tumeconnect story kubwa mbili tatu za kibabe, au sio? Na before sijasepa hivi, nataka nikupe moja kati ya story kubwa ambayo hii nayo imetrend na hii inakuacha kama tafiti hivi ambayo imeweza kutokea pia. Kuna tafiti mbalimbali ambazo zipo. Bana, inatajwa kwamba moja kati ya tafiti kubwa ambayo imeweza kufanyika sasa hivi inataja ya kwamba mwanaume ni ngumu sana kuweza kumbadilisha kinyozi wake tofauti na mpenzi. Yaani mwanaume anaweza kumbadilisha mpenzi, lakini kwa kinyozi anaweza akachukua muda mrefu sana. Na hii ni moja kati ya tafiti ambayo imeweza kufanyika kwa siku za hivi karibuni na wamekuja nayo. Kwa sababu mwanaume anatajwa kwamba ni ngumu sana kwenda saloni alafu anaanza kumuelekeza bana, nyoa hivi, nyoa hivi, nyoa hivi. Kwa akiwa na kinyozi ambaye anamuelewa basi atadili naye kwa muda mrefu sana. Inatajwa hivyo. Na hiyo ni moja kati ya tafiti ambayo imefanyika. Anaweza kubadilisha mpenzi mara kibao, lakini kwa kinyozi wake inaweza ikawa ni issue ambayo jamaa anaweza aka take time pia. Sasa sijajua ina ukweli kiasi gani. Wewe ni mwanaume ambao unaitazama hii, unaweza kuniachia comments. Kama mdada pia unaweza kuniambia kweli boy ambao ulikuwa naye ama ex wako hivi ni kweli bana, kwa muda ambaye ulikuwa naye na umeachana naye, vipi ile saluni ameziba, anaendaga? Na hii ni moja kati ya issue ambayo inataja pia kwamba wanaume wengi wanadumu sana na vinyozi kuliko wapenzi wao pia. So unaweza ukashare na mimi ya kitu ambayo tafiti ambayo imefanyika kwa siku za hivi karibuni na kampuni ya utafiti wa maisha ya kijamii inaitwa Loneleaf, au ndio ametuletea hiyo tafiti na ametuambia hivi, na hiyo inapatikana pande za London, pande ndiko iliko Uingereza. Kwa hiyo imebaini kwamba zaidi ya asilimia 75 ya wanaume ni waaminifu zaidi kwa vinyozi wao kuliko wapenzi wao. What's your comment? Tuachie hapo kupitia Rushuli TV, kama unatazama kupitia IG, big shout out. Lakini kama unatufuatilia kupitia YouTube channel, make sure una subscribe, una share, una like, una comment, mambo mengine pia uweze kwenda sawa. Asante sana. Mimi ni Leto Matwani, Mtu the Brand TZ, nimeconnect story kubwa. Tumeanza na S2kizzy, tumechapa na Snoop Dogg na tumemaliza na hiyo tafiti kuhusiana na wanaume. So unaweza kuniambia lolote lile pale au vipi? Mimi pia unaweza kunitafuta kupitia mitandao yangu ya kijamii, natumia Leto_Matwizi. Big shout out kwa kufuatilia. Asante sana kwa mwanangu pale Kat anaitwa Mr. Kosan Right there. Umetisha sana mwanangu, au sio? Mpaka kesho tena tunakutana hapa hapa, tuna drop story kubwa, tuna connect na kila kitu kinaenda sawa. Bye bye. Have a nice day.